TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, ibadallah, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min dhalik. Fausikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah ndiye kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nashahidilia kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehma na amani za Allah zimwendee na alize na masahaba wake na Waislamu watafuata sunna hadi siku ya mwisho. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza kujihusia na nikikuelekezea usia ndugu yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii na kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Katika hayo ndiyo kufaulu kwetu katika maisha ya dunia na akhera. Enyi waja Waislamu, katika siku yetu ya leo kwenye muda mchache tutakumbushana katika moja katika miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yanamuhusu Muislamu katika maisha yake, naye ni vipi Muislamu moyo wako utabaki daima ukiwa hai? Vipi daima moyo wako utakuwa na uzima kila siku, ndugu zangu Waislamu? Kwa maana kwamba ukiukosa uhai wa moyo utagubikwa na kughafilika, na ukighafilika utatekwa nyara na shaitani, na hivyo utabaki mtumwa wa shaitani kila siku. Maovu yaliyokatazwa hutoyaacha na mema yaliyoamrishwa hutoyatekeleza, na hata ukiyatekeleza utayatekeleza kwa sura isiyokuwa ya kumtii Allah, bali utayatekeleza kwa sababu zingine ambazo utakuwa umezikusudia katika maisha. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mja awe ni katika wale wenye kuwa na uhai katika moyo wake, yatakiwa kitu gani kimrejeshe uhai mja? Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kimeeleza sababu kubwa ambayo itamrejeshea Muislamu uhai wa moyo wake. Ziko aya nyingi za Qur'an, lakini tutachukua aya mbili tu za mwanzo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kwanza katika suratu Dhariyat, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya ya 55 na aya pili katika suratu Nisa aya ya 63. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya hizo, baada al-iyadhi bihi minash shaitani rajim, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Akasema katika aya ya suratu Nisa baada kumlani shaitan, ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Aya hizi ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani yake sababu inayopelekea mwanadamu kuwa na uhai wa moyo. Aya kwanza katika Suratu Dhariyat, Mwenyezi Mungu anasema akimkumbusha mtume na kila atayekuwa katika kazi aliyoifanya mtume, wadhakir, nakumbusha ewe mtume, na kila mwaminifu pia anaombwa jambo hili, fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, hakika ukumbusho unawafaa walioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza katika aya hii kuwakumbusha watu, kwa sababu kuwakumbusha ndiyo sababu ya wao kunufaika kiimani, na bila kukumbushwa wataghafilika, na kama wakighafilika shaitani atawateka na hivyo wataingia katika mitego yake. Katika aya ya Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa, akieleza baada ya kueleza watu waliomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao waliofanya makosa, watu ambao waliokwenda kinyume, Allah akasema ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hao ndio wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatambua wazi yaliyomo ndani ya roho zao katika wao kuyafanya hayo walioyafanya. Fa'arid anhum, wapuuzie ewe mtume, waidhhum, na uwape mawaidha, uwape mawaidha. Waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, na uwaambie maneno yatayowafika katika roho zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuhuisha roho za watu hao ni kuwapa mawaidha na kuwaambia maneno yatayowafika, yatayowakemea yale wanayoyakosea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmuminu ibadallah inma yantafi'u bidhikri walmau'idha idha kana lahu qalbun hayyun hadir. Ndugu zangu Waislamu, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha umuhimu wa mtu kufanya sababu za kuwa na uhai, sababu za kuamsha moyo wake. Lakini pia ieleweke ya kwamba mwaminifu, hata kama Allah ametuamrisha tukumbushane, ametuamrisha tupeane mawaidha, lakini hanufaiki mwaminifu kwa mawaidha isipokuwa yule ambaye moyo wake umefunguka, uko wazi, yule ambaye moyo wake uko hai, yule ambaye moyo wake unataka kukumbuka. Ama yule aliyeufunga moyo wake au moyo wake umeghafilika, ukumbusho haumfai chochote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'an, katika Suratu Qaf aya 37, Allah anasema baada kumlani shaitan, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hakika katika maonyo na mawaidha yanayotolewa na Qur'an ni ukumbusho kwa wale watakuwa na moyo wenye uhai au wakasikiliza wanaoambiwa, na hali roho zao ziko hadhir, hali roho zao zinatekeleza, wako na uhai wa kusikia wanayoambiwa. Hao ndio watanufaika na yale yanayotolewa kama mafunzo na maonyo ndani ya Qur'an. Ama wale wenye roho zilizofunga au wenye kughafilika, mawaidha ya Qur'ani yanapotoka kwao hayawasaidii chochote, yanapita tu kama hawakusikia chochote. Na ndiye maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza ndugu zangu Waislamu kukaa tunakumbushana mara kwa mara ili tuamshe roho zetu ziwe hai, wakati zitapopata mawaidha zipate kuzindukana na zipate uhai ambao utaetufaa katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, walmauidha ibadallah mabniyatun ala at-tarhib wat-targhib wal-amri bil-ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar wa dhikri al-jannati wan-nar wal-yawm al-akhir wama ba'da al-maut wa liqa'i Allah yawm al-hisab wama fi adhabi Allah mimma dhukir fi al-Qur'ani was-sunna. Ndugu zangu Waislamu, mawaidha ambayo Tunaambiwa tuwapeane au mawaidha anayosema Allah alipomwambia mtume wape mawaidha ya kuwafika. Ni mawaidha gani wanaambiwa watu? Mawaidha, ndugu zangu, yamejengeka kwenye mambo ya kuwahimiza watu kufanya mazuri na kuwatishia watu adhabu za Allah, kuwatishia watu ukali wa Allah, kuwatishia watu namna Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, kuwaamrisha mema, kuwakemea maovu, kuwaeleza habari za janna na mazuri yaliyomo ndani ya janna, ili watu wafanye pupa kuitafuta janna, kuwaonyesha watu habari za moto na adhabu ya moto wa jahannam, ili watu wajitenge mbali na moto wa jahannam, kuwaeleza watu habari za akhira, namna hizi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoijalia akhira kuwa bora kuliko dunia, kuwaeleza watu udhalili wa dunia na kwamba dunia itakwisha kwa wakati wowote, kuwaeleza watu habari za baada ya kufa na maisha ya barzakh ndani ya kaburi, adhabu ya kaburi na matokeo yatayemkuta mtu kaburini, kuwaeleza watu habari ya kukutana na Allah siku ya Kiyama, namna Allah subhanahu wa ta'ala atakutana kwa huruma na watu wema na atakutana kwa ukali na watu wabaya. Pia kuwaeleza watu habari za hisabu ya Allah ambayo haitoacha kitu, hata doa, hata chembe katika matendo uliyoyafanya. Allah atayaleta yote bila kuacha chochote. Pindi unapowakumbusha watu haya ambayo yatamkuta, bila shaka ni katika sababu za kuamsha uhai katika roho, ni katika sababu za kuipelekea roho ya mja kuwa na imani, ni katika sababu za kumfanya mja ajielewe kuishi kwake duniani kwamba ni muda mchache na atatoweka. Walquranu lkarimu ibadallah wa sunnatu nabawiyatu lmutahhara mamluatun bilmawaidh. Qurani tukufu enyi waja wa Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimejawa na mawaidha chungu nzima, mawaidha ambayo yanayekuja kuipandikiza imani katika roho ya mja na kuikaza itikadi katika nafsi yake na kumwamsha mtu ili awe hai siku zote, atoke katika kughafilika na maisha ya dunia, atoke katika kughafilika na anasa ambazo anazoziona za leo na kesho, na baadaye anaziacha kwa kwenda kwenye hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpelekee kuupa mgongo ulimwengu na kukumbuka akhira ambayo watu wengi tunaisahau na ndiko tunakoelekea. Qur'ani imebeba mawaidha mengi katika hayo, lakini kinachotukosa sisi Waislamu, kinachotukosa sisi na ndio tatizo leo ulimwengu wa leo, huwa iftiqaruna lilmawaidh, huwa iftiqaruna lilmawaidh ibadallah. Faqad qalla alwa'idhun bal i'tubiru mambudhin wa muhammashina fi majalisina fala yu'bahu bihim wala yusma'u minhum idha takallamu fa'ammat bidhalik alghafla وتحجرت الضمائر ولهت القلوب وقل التذكر والتدبر وتمادت النفوس في العصيان والطغيان. Ndugu zangu Waislamu, kile tulichokikosa leo katika maisha leo ni kukosekana mawaidha mengi katika maisha yetu, kukosekana ukumbusho mwingi katika maisha yetu, watu kupeana mawaidha. Hili limekuwa ni tatizo Waislamu. Wenye kuwawaidhi watu ni wachache katika jamii. Wala kuwaidhi sio khutba tu ya Ijumaa, sio mawaidha tu mtu anasimama anatoa, lakini ni maonyo ya aina yoyote atayoyatoa mja kwa ndugu zake. Hayo yamekosekana leo. Wenye kutoa mawaidha na maonyo leo wamekuwa wachache sana, bali wakati mwingine wamefanywa wapuuzi katika jamii, mambudhin, wanaonekana hawana thamani, bali wameonekana ni watu wa chini sana. Ukiwaletea watu habari za kuwazindua, habari za kuwakemea, waonekana mjinga wewe, waonekana wewe hujui chochote, waonekana wewe umechelewa maisha, si mtu wa mjini, wewe ni mtu wa porini, ndio maana unayasema hayo unayoyasema. Ndiyo mtazamo wa watu wengi leo, kwa sababu ya kukosekana hayo na kuonekana wenye kuwakumbusha watu wanaposema hawasikizwi. Roho za watu zimekuwa ngumu Waislamu.
Maisha ya watu yamepelekea roho kuwa ngumu, watu wamezama kwenye kughafilika, dhamiri za watu zimekuwa ngumu kiasi ambacho mtu anayafanya mambo bila kujali, kwa sababu uonyo na ukemeaji kwake ni mchache. Roho za watu mezidi kughafilika leo, kukumbuka kumekosekana, bali kumekwisha katika watu. Kuzindukana ndio jambo limekuwa ni hadithi, watu hawazindukani tena. Watamadati nufusu fil isyan, hilo limepelekea watu wazamilie katika maasi, watughyan, wazamilie katika kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama wakionekana katika baadhi ya hali wanayatenda mema, hata kama wakionekana katika baadhi ya hali wanatenda mema. Haya yamekuwa ni maisha ya kawaida, ndugu zangu Waislamu, kwa watu. Unamuona mtu anadumu kuyatenda mema na hali ya kuwa amezingirwa na baadhi ya maasi mbalimbali yameshindikana kuachwa. Fahadhihi hiya alghafla alhaqiqiya, huku ndio kughafilika kwa kweli. Wangapi leo Waislamu yudawimu fi sha'airi taabudia, anadumu katika ibada, anaswali sala tano, anafunga kila Jumatatu na Alhamis, lakinahu la yatruk majalis alghish wanamima, lakini hajaacha vikao vya utesi na uchonganishi. Wangapi? Wangapi? Ma dhalika illa lighaflati nufusina. Hayo wallahi hayapo katika jamii isipokuwa ni kwa ajili ya kughafilika. Mtu unayatenda mengi mazuri, lakini unayavunja kwa kikao kimoja au kwa vikao viwili, yote yanakwisha. Mtu unatenda mengi mazuri ya kujitolea, lakini pembezoni mwake unadumu na mambo ya kuyaharibu yale mazuri yako. Maisha yanaendelea hivyo. Wallahi, hadha liqillati tadhakuri fima bainana, haya sababu yake ni uchache wa kukumbushana, roho zikawa zimeghafilika na zikakosa ule uhai wa kuamka na kuzindukana. Ndiye maana mtu anaishi akifanya mazuri, akimwabudu Allah, lakini wakati huyo huyo unamkuta ni mtesi, unamkuta ni muongo, unamkuta ni mchonganishi, unamkuta ana mambo chungu nzima, hakujizuia wala hakujilinda naye. Fama tanfauhu hadhihi sha'air, hizi ibada anazozifanya kimwili tuna vitendo zitamsaidia nini ikiwa hazijapelekea roho yake kubadilika na kuwa na uhai kwenye moyo wake? Wallahu azza wa jal yaqulu fi muhkami tanzili, naye Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye kitabu chake wasifu wa waumini ambao wanayekubalika ibada zao ni wale Allah amewaeleza katika Suratul A'raf aya 201, anasema Allah, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale waumini wa hakika ni wale wanapoteleza shaitani anapopa tashwishi zake, shaitani anapowaletea vishawishi vyake, wakawa wameanguka, wameteleza, hawadumu katika hali ile. Tadhakaru, mapema wanaamka, wanakumbuka, wanaamka. Fa idha hum mubsirun, unawaona wanakuwa macho kwa kutazama sababu zilizowapelekea kuanguka ili wasianguke tena katika maisha yale. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, miaka 20 wa anta tusalli wanamimatu la tazalu ma'ak, miaka 20 unasali bado mchonganishi baina ya watu. 20 aman wa anta fil ibada walghibatu ma zalat ma'ak, na utesi bado unao. Miaka 20 unasali bado ungali unazua uongo baina ya watu. Miaka 20 bado unasali, riba bado unakula. Miaka 20 unasali, zinaa bado unaendelea. Subhanallah, ayu hayati alqulub hadhihi, maisha gani ya roho haya? Maisha gani ya roho haya? Wallahi, watu wakiishi maisha haya Ni wale ambao tunajenga na tunavunja. Unajenga mema yako kutwa nzima, lakini kikao kimoja kinapelekea kuyavunja yote ambayo umeyafanya kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ndugu zangu, kuwa na uhai wa kudumu ni uhai wa kukumbuka kila mara, uhai wa tadhakur, kila mara kuwa unakumbuka na kila mara kuwa tunakumbushana, ndipo tutapata huyo uhai. Wanasema wanavioni katika kufasiri kauli yake Mwenyezi Mungu, innal ladhina taqaw idha massahum taifun minash shaitani tadhakkaru. Ili neno tadhakkaru, wanasema wanavioni, miongoni mwao Al-Imamu Suddi katika wanavioni wa tafsir, kama alivyosema Al-Imamu Al-Baghawi kwenye tafsiri yake, idha zallu tabu, waaminifu ni wale shaitani anapowatelezesha wanaharakia kutoka kwa yale walioyafanya kwa kutubu wakabadilika. Akasema mwingine katika wanavioni katika kufasiri ambaye ni Al-Imamu Sa'id ibn Jubair rahmatullahi alayhi, huwa ar-rajulu yaghdabu al-ghadbata fayadhkuru Allah ta'ala fayakdhimu al-ghayz. Ni mtu ambaye amepatwa na ghadhabu, ghadhabu imemchukua, lakini anamkumbuka Mwenyezi Mungu pale pale ghadhabu inakatika. Akasema Al-Imamu Al-Mujahid, Al-Imamu Mujahid katika tafsiri yake naye akasema, huwa ar-rajulu yahimu bidhambi wal-ma'siyah fayadhkuru Allah ta'ala fayadauhu bitadhakkuri wattafakkur. Maana ya kukumbuka aliyosema Allah ni mja anapofikiria madhambi au maasi au hata akiyatenda, lakini mapema anazindukana, anatubu na anayaacha kwa ajili ya kukaa na mfikiria Allah na kumkumbuka Allah. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuonyesha waumini wanaishije. Hawaishi wanachangana mazuri na mabaya, hawachanganyi ndugu zangu. Falaysat hadhihi halu fi mujtama'ina, fakam mimman yuqimu sha'aira ta'abudiyya wa huwa yahdimuha fi majlisin au majlisain, wa kam mimman yudawimu bishairi ta'abudiyya wa ila janibiha ma yahdimuha wala yash'ur wala yatadhakkar. Tuna wangapi ambao tunayedumu kufanya ibada, swala ikiadhiniwa sote msikitini, lakini unatukuta katika wale tuko safani, kuna wale wanakula riba, kuna wale wanafanya biashara ya dhulma, kuna wale wanawanyang'anya watu haki zao, kuna wale wanapora haki za watu, kuna wale wanakula mali za dhulma, kuna wale wanawateta watu, kuna wale wanafanya uzinifu, kuna wale mambo chungu nzima. Vipi tutapata uchamungu? Vipi tutapata uhai wa moyo na maisha kama haya? Vipi Allah atakubali dua na sisi tukuwa katika hali kama hiyo? Alimamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi amepokea hadithi kutoka katika kwa sahaba anaitwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Hadithi hii iko katika Sahihi Tirmidhi ambayo imesahihishwa hadithi ya 2766. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, muombeni Allah, muombeni Allah mnapoomba dua zenu na hali mna uhakika wa kujibiwa. Msiombi Allah dua zenu na nyie mna wasiwasi kwamba pengine Allah hatatusikia. La, mnapotaka kukubaliwa dua zenu muombeni Allah na huku mna uhakika kwamba Allah yu tayari kukujibuni. Lakini eleweni kwamba Allah haipokei kamwe dua ya mtu mwenye kughafilika, mwenye kupumbazika. Yani kughafilika ni yule ambaye anaomba dua na huku amekusanya maasi mbalimbali, Anaomba dua na huku madhambi mbalimbali yamemzunguka. Anaomba dua kimaneno na roho yake iko mbali kabisa na yale anayoyaomba. Qalbun lahin ghafilin, moyo uliopumbazika ulioghafilika, Allah subhanahu wa ta'ala hausikii wala haupokelei katika yale unayoyaomba na kupiga kelele kwake. Waja wa Allah, uhai wa roho zetu utakuwepo katika jamii yetu pale watapokuwa wengi wenye kutuzindua na kutukemea kwenye vikao vyetu. Anapotoka yoyote miongoni mwetu kwenye mstari wa dini, papatikane mtu amzindue, acha hilo jambo ni haramu, na watu wamsapoti yule aliyokemea. Lakini bado mtu anafanya maovu, akikemewa yule anayekemea aonekane ni mjinga, aonekane hafai. Wallahi, tukiwa na maisha kama hayo, uhai wa roho zetu bado uko mbali sana. Uhai wa roho zetu bado uko mbali sana. Kwa kumalizia, katika kitabu cha Miftahul Afkar litaahubi lidari alqarar cha mwandishi Abdul Aziz Sultan, ametunukulia hadithi ya Umar ibn Abdul Aziz, athar ya Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi, mmoja katika aima wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu, mmoja katika viongozi wa daula ya Bani Umayya, mmoja katika viongozi na wanavioni wa Kiislamu. Anasema Umar ibn Abdul Aziz, la kalimatun ya'idhu biha ar-rajulu akhahu liyazdada biha fi hudan raghbatan khairun min malin yatasaddaqu bihi alayhi wa in kana bihi ilayhi haja walama yudriku akhuka bimaw'idhatika min alhuda khairun mimma yanalu bisadaqatika min ad-dunya wala an yanjua rajulun bimaw'idhatika min halakatin khairun min an yanjua bisadaqatika min faqrin. Maneno mazuri sana ambayo Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi alisema. Anasema neno moja, wewe ndugu yangu, ukimzindua ndugu yako ili limzidishie kuongoka, ili limzidishie kunyooka katika njia ya Allah kwa ajili ya kutaka kheri, ukamzindua neno hilo moja, ni bora kuliko kumpa sadaka mali yako, hata kama atakuwa ni muhitaji wa mali hiyo. Lile neno bora ni lile neno nzuri unayemzindua kwalo ni bora kuliko kumpa mali yako yote, hata kama ni muhitaji, lakini lile neno umemuelekeza likamuongoza ni bora kuliko mali yako. Na faida anayoipata mtu kwa mawaidha uliyompa ni bora kuliko sadaka uliyompa katika mali yako. Na mtu kuokoka na kuangamia kufatana na mwongozo uliomwelekeza ni bora kuliko kumtoa mtu kwenye umaskini kwa kumpa mali yako yote. Waislamu, wako wapi watu katika jamii watawaamsha ndugu zao kwenye vikao vyao, kwenye mazungumzo yao, wakiwazindua maneno ya kuamsha roho zao? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuzindukana na atujalie kuamka. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shukrani kamilifu ni zake Allah, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yanalize na maswahaba wake na Waislamu wataifata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Waja wa Allah, inna litadhakur au inna lihudhuri alqulub atharun fil haya. Ndugu zangu, katika watu kwenda wanaamshana roho zao, mtu kuamka moyo akawa ni mwenye kuzindukana, Anapopewa mawaidha akaamka akazindukana, hili jambo laha atharun, lina athari na faida zinazobaki katika maisha ya mtu. Miongoni mwa faida zitazokuwa kwenye jamii, tukiona watu wamekuwa na haya, tuseme Mwenyezi Mungu ametuongoza, jamii yetu imeelekea. Jambo la kwanza, atadabburu watafakuru fi ayati llahi azza wa jal. Watu huamka, huwa wenye kufikiri sana na kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya za Allah zinaposomwa, aya za Allah zinapoonekana, wanapata kuzindukana, wanapata maonyo na mawaidha. Wa ayatullahi nauan, aya za Allah ziko aina mbili. Ayatun matluwa, aya za Allah tunazozisoma, zinaposomwa aya za Qur'ani imani ikaongezeka, tukapata uchamungu, ni dalili kwamba roho zetu zina uhai. Alama zingine, ayatullahi kaunia, ni alama za Allah za maumbile alizoziweka kwenye ulimwengu, ambavyo ni katika vitu vinavyoonekana kisha vinaleta mawaidha kwa watu. Panapotokea moja katika hivyo ikikuachia imani, basi ni alama ya uhai wa roho yako. Miongoni mwa ayatullahi kaunia, zilzali zinapotokea, volkani inapotokea, moto ukateketeza watu, ajali zinapotokea zikawateketeza watu, mafuriko ya maji yanapotokea yakawateketeza watu, upepo unapotokea ukateketeza watu. Haya ni mawaidha Allah analeta ambayo ametaka watu wayaone kwa macho wapate mawaidha. Lakini ukiwaona watu wanashuhudia hayo na kwenye wako hawajipi hata fikra yoyote, Kajaga imejaa maji na Gatumba, watu wameharibikiwa na majumba, Buyenzi, Cibitoke, Kinama, Kinindo, Kanyosha, tumekaa kama hakuna kilichotokea. Wallahi tumeghafilika, wallahi tumeghafilika. Lakini waja wa Allah wanapoona yale yametokea huko, inaingia imani kwenye roho zao, wakahisi ukubwa wa Allah. Hao ni waja wameamka roho zao, roho zao zimekuwa hai, wamekumbuka aya za Allah zinapoonekana, alama za Allah zinapoonekana zinawaamsha. Hiyo ni alama ya kwanza au athari ya kwanza ya watu kuwa na uhai katika roho zao. Athari ya pili, albukau min khashyati llah, watu kupatwa na kilio kwa kumwogopa Allah. Mtu akakaa akifikiria makosa yake, akifikiria kasoro zake, akiwa kando mwenyewe akateremsha machozi. Hii ni alama katika alama ya moyo ulio hai. Lakini wewe umejawa na makosa chungu nzima, hujakaa hata siku moja ukafikiria ulivyo, na hata ukiyafikiria hauhisi chochote rohoni mwako, basi moyo wako bado umekufa, umeghafilika. Athari ya tatu, igtinamu lfurasi athamina. Ukiona watu wanashindana kufanya mema kwenye nyakati bora walizokuwa nazo, hao watu roho zao ziko macho, zimeamka, wana uhai. Lakini ukiona watu wamepuuzia kuyafanya mema kwenye nyakati za thamani, hawajua wameghafilika. Mtume amesema ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas as-siha wal faragh. Neema mbili Allah amejalia kwa watu, lakini watu wengi wamejipunja neema hizo, zimewapita holela bila faida. Kuwa na afia, kisha afia ikakutoka hujafanya kitu. Mtu ana afia mpaka afya yake yote inakwisha, hakuonyesha athari yoyote kwa Allah ya afya yake. Kuwa na muda, muda wake unakwisha kwenye magenge na vikao, lakini hajapata hata muda wa kukaa, ingalao ule muda aliokuwa nao akamwambie Allah, nilipata kusoma juzu mbili za Qur'ani, Mola wangu. Ni alama kwamba huyu moyo wake umeghafilika. Na tano, kathratu tardad fi majalisi alkhair, Wingi wa kukaa kwenye vikao vya kheri. Ukiona watu wanashindana kwenye vikao vya kheri, misikitini kuna madarasa, watu wameacha mambo yao wakajaa msikitini kuyasikia mawaidha, ni alama ya uhai wa roho zao. Lakini wakipuuza, ukawakuta wamekaa huko mbali na vile vikao, basi hawa roho zao zina ugonjwa. Hawa wana ugonjwa katika roho zao, na ndio maana wameacha vile vikao, wamekwenda kwenye hivyo vikao vya hovyo na upumbavu, vikao vya misikitini. Wallahi, Mwenyezi Mungu anao malaika sayahin, kazi yao ni kuzunguka duniani. Wakiingia sehemu yoyote pana msikiti, watu wamekaa wanapeana mawaidha, wale malaika wanakaa nao, safari yao inakwisha mpaka kile kikao kimalizike. Eti wewe mja wa Allah dhaifu, kwenye msikiti unaoswalia anakuja shekhe kutoa mawaidha na darasa, wewe unakunguta kanzu unakwenda kukaa barabarani. Wewe, wallahi Allah ana uwezo wa kuifanya hicho kiti ulichokaa ndio ikawa mwisho wako, lakini Allah kwa kamba ndefu anayokupa anakuwezesha urudi nyumbani ili ufikirie, ukumbuke, ubadilishe huyo msimamo. Lakini wangapi miongoni mwetu wanazindukana na hilo? Na la sita katika athari za uhai wa roho, atanasuh watawasi bima huwa nafi, ni kukaa kwenye vikao vyetu tunanasihiana na tunahusiana yale yenye faida na manufaa. Tukikaa kikao chochote, tukae ima kwa kuhusiana au kwa kunasihiana mambo yatakuwa na faida na katika ima maisha yetu au dunia yetu na akhira yetu. Hapo tutakuwa tumefaulu, na ndio tutaingia katika wale Allah subhanahu wa ta'ala alipoapa kwamba wana hasara, sisi tutakuwa tumesalimika. Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Allah akisema na hapa kwa wakati, hakika mwanadamu ni mwenye hasara, ila wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema, wakadumu kuhusiana haki, wakadumu kuhusiana uvumilivu na subira. Ala wasallu ala alhadi albashir kama amarakum bidhalika allatifu alkhabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allahi azza wa jal wa hubban bi rasulih naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة خلفاء رسول الله وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة من العشرة المبشرين بالجنة، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آمنا في وطننا، اللهم ربنا آمنا في وطننا، واجعل لنا الأمن والاستقرار في دولتنا، وآمن يا ربنا بلاد الحرمين الشريفين وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.